Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumwambia Mungu ni asante hata kwenye kipindi cha Kwaresma ambacho tumekianza. Tunaendelea kushukuru tu Mungu na kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu ili huyu Mungu aendelee kutulinda na kutuongoza. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, yeye hututetea, hutupigania na hutufungulia njia katika kila jambo ambalo tunaomba kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni 48. Tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 15. Israeli alipoona wana wa Yosefu akamuuliza, ni akina nani hawa? Yosefu akamjibu baba yake, hawa ni wanangu alionijalia Mungu nikiwa huku. Israeli akasema, tafadhali walete karibu nipate kuwabariki. Macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya uzee. Basi Yosefu akawasogeza wanawe karibu na baba yake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Kisha Israeli akamwambia Yosefu, sikutazamia kuuona uso wako tena, lakini kumbe Mungu amenijalia hata kuwaona watoto wako. Hapo Yosefu akawaondoa wanawe kwenye magoti ya baba yake, kisha akainama kwa heshima. Yosefu akawainua wanawe wawili, Efraimu katika mkono wake wa kulia akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto wa baba yake, na Manase katika mkono wake wa kushoto akimwelekeza kwenye mkono wa kulia wa baba yake, akawasogeza kwa babu yao. Lakini Israeli akaipishanisha mikono yake, mkono wake wa kulia akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Kisha Israeli akambariki Yosefu akisema, Mungu ambaye babu zangu Abrahamu na Isaka walimtii maishani mwao, Mungu ambaye ameniongoza maishani mwangu hadi leo, na malaika ambaye aliniokoa katika mabaya yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na majina ya wazee wangu Abrahamu na Isaka yadumishwe katika vijana hawa, nao waongezeke kwa wingi duniani. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Lakini Israeli akaipishanisha mikono yake, mkono wake wa kulia akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo, tunavunja utaratibu wa kawaida kwa sababu tunampenda Mungu, tunamtumikia Mungu, tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunavunja utaratibu wa kawaida. Nafasi zetu ambazo tuko ndani hazituwezeshi kubarikiwa au kupata chochote, lakini tunaenda kupata kwa sababu kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Baraka tunaenda kuzipata, protocol tunavunja. Kwenye somo letu la leo Limeanza kwa kusema Israeli alipoona wana wa Yosefu akamuuliza, ni akina nani hawa? Wakina nani hawa? Unajua kuna wakati mwingine sehemu ambazo tuko hatujulikani, hatuonekani, hatupati ile chance ya kuinteract na blessings zake Mwenyezi Mungu. Hatupati hiyo nafasi ya kukutana na baraka, hatuonekani, tumewekwa huko nyuma. Lakini naomba Mungu tuonekane. Wakina nani hao? Mtu aulize, hey, je, huyu ni nani? Kumbe unakuwa kwenye kampuni, unafanya kazi, unatoa huduma, lakini hujulikani. Watu wengine ndio wanajulikana tu, watu wengine ndio wanasifika tu, na wewe ndio unafanya. Huu ni wakati ama maombi ya leo tunaambia Mungu tunataka tujulikane. Watu waseme, hey, ni wakina nani hawa? Nani amefanya hii kazi? Sehemu nyingi tunafanya kazi lakini hatujulikani na hakuna mwenye anaongea juu yetu. Tutashangaa watu wengine ndio wanapokea tu sifa. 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 Wakina nani hawa? Huyu mwana Padre Pio ni nani? Tunaomba Mungu atufanye tujulikane. Naomba Mungu atufanye tuweze kufanya nini? Kujulikana. Mpaka watu waulize ni akina nani hawa? Ni nani hawa? Nani huyu? Yosefu akamjibu baba yake, hawa ni wanangu alionijalia Mungu nikiwa huku. Israeli akasema, tafadhali walete karibu nipate kuwabariki. Naomba tukasongeshwe mbele, tukutane na nini? Na baraka. Kule ambako tumekaa nyuma tuondoke huko, tusonge mbele tuweze kukutana na nini? Na baraka. Na baraka. Tafadhali walete mbele. Unajua hata kuna wakati mwingine tumeitwa huko mbele, tunahitajika huko mbele, lakini hatuna wa kutupeleka. Hatuna wa kutusongesha. Hatuna wa kutusongesha mbele tuweze kupata nini? Baraka. Lakini siku ya leo tunaenda kupata hicho kibali. Neno la Mungu linasema macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri kwa sababu ya uzee. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi tunakuwa na hii shida. Wewe uko vizuri, unafanya kazi vizuri, uko na masomo ya kutosha, uko na experience ya kutosha, lakini wale ambao nitakana wakuweke katika zile nafasi hawaoni vizuri, wanategemea macho za watu wengine. Wanategemea macho za watu wengine, wanategemea watu wengine wawaambie kwamba fulani tumweka hapa, na saa hizo watasongesha watu wa kwao, au kwa sababu wale wa kutubariki macho yao hayaoni vizuri, watategemea kile ambacho wataambiwa. Wakisongeshea mtu ambaye hata humjui ni huyo tu. Ndio maana mara nyingi tunabaki nyuma, watu wanabaki wanateseka. Unashangaa mbona waliweka huyu mtu hapa ila hali kuna mtu mzuri sana ambaye angewekwa hapa. Wa kumweka hapo macho yake haioni vizuri, hana mtu wa kumsaidia. Wanawapelekea wale tu wale ambao wako ndio wamefikishwa mbele yao. Ndio wamefikisha mbele yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Macho ya Israeli yalikuwa hayaoni vizuri. Angalia vile mnafanya kazi kwenye kampuni yenyu, kwenye taasisi. Kuna watu wengine wanaweka kwenye nafasi mpaka unaangalia, je, huyu mtu kwani aliongana ama amefanya nini huko mbele? Vitu ambazo anafanya ni kwa sababu wakubwa macho yao haioni vizuri. Ndio macho yako kuone vizuri, wewe ni lazima uwe mtu wa sala. Lazima uwe mtu wa nini? Wa sala. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Yosefu akawasongeza wanawe karibu na baba yake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Kisha Israeli akamwambia Yosefu, sikutazamia kuuona uso wako tena, lakini kumbe Mungu amenijalia hata kuwaona watoto wako. Hapo Yosefu akawaondoa wanawe kwenye magoti ya baba yake, kisha akainama kwa heshima. Unajua hawa watu naweza nikasema wanajipendekezanga, wanafanya vitu kutoka nje, utafikiria watu wako na roho mzuri. Utafikiria watu wako na roho nzuri au wako na nia njema, kumbe wapi? Wako na mavitu zao, wako na maneno zao, wako na mambo zao za kufanya. Vitu zao na mambo zao za kufanya. Tunaona ni heshima, tunafanya heshima, lakini wako na ajenda yao. Wako na ajenda yao. Tumsifu Yesu Kristo, wako na ajenda nao. Yosefu akawainua wanawe wawili, Efraimu katika mkono wake wa kulia na akimwelekeza kwenye mkono wa kushoto wa baba yake. Sasa ona, mtu ambaye alikuwa anainama kwa heshima, mtu ambaye alikuwa anaonyesha utiifu, ona chenye anafanya. Ameanza kubadilisha, anapeleka watoto Efraimu kwenye mkono ambaye alikuwa kwenye mkono wake wa kulia, anaupeleka kwenye mkono wa kushoto wa baba yake, na Manase anaupeleka katika mkono wa kulia baba yake. Hivi ndivyo watu wanabadilishanga vitu zetu. Hivi ndivyo watu wanabadilisha hata baraka zetu. Kile ambacho kilifaa kiwe cha kwako. Ile baraka ambayo ilifaa ikuwe ya kwako, wanaipishanisha hivi. Sasa Mungu ni nani? Sikiza sasa chenye alifanya. Lakini Israeli akaipishanisha mikono yake, mkono wake wa kulia akauweka juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Alicross hivi mikono. Tumsifu Yesu Kristo. Tunavunja protocol, ni sisi tunaenda kubarikiwa. Watu hawatashinda wakipishanisha baraka zetu. Kila ambacho nataka kuja kwetu wanasongesha watu wa kwao, wanasongesha watu ambao wanataka wapate, wanasongesha watu wa kabila lao, watu wa nchi yao, watu ambao ni marafiki zao ndio wanasongeshwa. Yaani siku ya leo hawatatuzuia kupata baraka zetu. Hata wafanye nini, hata wafiche document zetu, hata waondoe majina zetu kwenye protocol, kwenye hiyo list, yani kile ambacho ni chetu kitatufikia katika mikono. Kile ambacho ni chetu kitatufikia katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kitatufikia. Alitaka Efraimu asipate blessings, lakini Israeli alibadilisha mikono. Efraimu ambaye alikuwa mdogo alipokea baraka kutoka kwa mkono wa kulia wa babu yake. Mara nyingi watu wanataka wanapishanisha hivi tusipate baraka, na watashtukia kwamba tushabarikiwa. Wanafanya hivyo kwa njia gani? Wanaficha faili zetu, wanatuongea vibaya kwa wakubwa, wanafanya kazi ambayo tunafanya irudi chini, wanaipiga vita, wanatunyanyasa na kutusengenya na kutufanyia vitu vibaya. Kila siku wanasema hatufai. Kila siku wanasema nini? Hatufai. Wakisema ni sisi nitakana tupate hizo nafasi, wanasema hajakoma, ako na mchezo mwingi. Kwa hivyo tuko na mtu wetu ndio huyu, mweka hapo. Hata kama ni mtu sufuria, mjinga wa wajinga, anawekwa hapo. Tumsifu Yesu Kristo, anawekwa hapo. Jina lako kama lilikuwa mahali kupata chochote, wanahakikisha wamelitoa, wameweka majina za watu wa kwao, majina za watu ambao wao wanataka wao. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine hii ni roho mbaya, na haya ndio maneno ambayo inafanyika katika maisha yetu. Ilifaa tuwe tumebarikiwa kitambo, lakini walisongesha watu wengine mbele, waliweka majina ya watu wengine. Waliweka majina ya watu wengine tofauti. Ilifaa tuwe tumebarikiwa kitambo. Ndio maana unaona watu wengine bado wanaendelea kukaa, ni hizo nafasi ambazo wanakalia ni zetu, kwa sababu walikuwa na watu ambao walipeleka jina lao, waliongelea vizuri, na sisi wakatuweka kando, mimi na wewe. Kwa hivyo siku ya leo tunakataa hilo. Watu hawatashindania kuweka watu wao katika nafasi ambazo ni za kwetu. Naenda kuzipata, tunaenda kuzipata. Na nimewaambia haya ndio maneno ambayo inafanyika katika taasisi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye kampuni zetu, ni kusongesha tu majina za watu wa kwao tu, au watu ambao wanawataka wao. Watu wakitaka mtu fulani, yani hata awe sufuria namna gani, watamweka, sababu hao ndio wako na ule uwezo wa kusongesha, bariki huyu, pea huyu nafasi, huyu mwingine mweka, fanya ukimweka kando, hajakoma.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusonge mbele kidogo, tusongeshe tule somo kidogo, uone nini ilifanyika. Sasa watoto wamesongeshwa mbele, Efraimu na Manase, lakini tayari babu yao amepishanisha mikono, ili mkono wake wa right hand umeshika kichwa cha Efraimu na wa kushoto Manase, ingawaje yani imefanya hivi kama ni msalaba, kama cross hivi, amecrossisha mikono. Yeye alitaka, Yosefu alitaka Manase abarikiwe na Efraimu sijui atoke bure, lakini kinachofanyika mikono imepishanishwa. Sasa sikiza somo linapoendelea, mstari wa 17 inasema namna gani? Yosefu alipoona kwamba baba yake ameweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu, hakupendezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ni watu wa kumbuka, huyu ni mtoto wake. Kama mtu anasikia vibaya kwamba mtoto wake fulani anataka kubarikiwa, asipendezwe. Je, wewe ambaye sio ndugu yake wa damu itakuwaje? Wewe ambaye si mtu wa ukoo wake, kabila lake, itakuwaje? Kumbe kuna watu wengi hawapendezwi sana wanapoona tunaelekea njia ya kubarikiwa, unaelekea kupata kazi, unaelekea kuinuliwa zaidi, huduma na kila kitu, unaenda kubarikiwa zaidi, unaenda kusonga mbele zaidi. Wanapoona vitu kama hizo, kuna watu wengi ambao husikie vibaya, kuna watu wengi ambao hawapendezi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua nafasi ambayo umeshikilia saizi katika jamii, katika mahali pako pa kazi, kwenye huduma, kuna watu wengi ambao wafurahi kwamba umebarikiwa kwa kufikia kiwango hicho, na watafanya chochote kuharibia. Tumsifu Yesu Kristo. Ona chenye alifanya. Basi akaushika mkono wa baba yake akitaka kuuondoa juu ya kichwa cha Efraimu auweke juu ya kichwa cha Manase. Na kuambia haya ndio inafanyika ulimwenguni. Mpaka mtu ana physical ameenda kushika mkono hivi, toa, weka kwa huyu. Hivi ndivyo watu watafanya. Kama faili yako imekuwa approved, upate promotion, upate kazi fulani, yani hata wataificha, wataiondoa. Kama jina lako limeapia mahali kwamba upate nafasi fulani, wataiondoa. Lakini tunawatangazia siku ya leo, atakaye dhubutu kushika nafasi zetu na moto ukamchome. Atakaye kudhubutu kushika, kuondoa baraka ambazo Mungu ametuwekea tayari, na kutana na fire yake Mwenyezi Mungu. Kwani mbona, kwani sisi hatuwezi barikiwa? Kwani sisi sio watu? Mbona iwe tu ni wao? Imagine. Hii ni physical, hata sio ati anasali tu aondoe, alishika na kutoa. Yaani watafanya chochote. Watu kama hawataki ubarikiwe, watafanya chochote ili wakuondoe katika hiyo sehemu ya kubarikiwa, wakuondoe mahali ambapo ilifaa ufanye nini? Ubarikiwe. Watakuondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Watafanya nini? Watakuondoa. Imagine mtoto wako unaondoa mkono, huyu sitaki abarikiwe. Yaani watu hawana aibu. Na achie hapo. Neno la Mungu linasema akamwambia baba yake, sivyo baba, Huyu hapa ndiye mzaliwa wa kwanza. Tafadhali weka mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Ujue the way alipeleka watoto mbele, alikuwa anataka baraka ziende kwa mzaliwa wa kwanza ambaye ni Manase, lakini babu yao hakufanya hivyo. Sasa mpaka ametoa mkono, mpaka ameongeza maneno, sivyo baba, sivyo. Kuna watu wengi wanasema hivi juu ya maisha yetu, wanasema oh, fulani abarikiwa, sivyo. Wanaambia mkurugenzi wa hiyo kampuni, wanaambia watu kwa hiyo kampuni kwamba sivyo, sio huyu wa kubarikiwa, sio huyu wa kupata baraka, sivyo. Usibariki huyu, usimpe huyu uongozi, usimpe huyu hii ofisi, sivyo baba, sivyo. Jamani, hii ni kauli kubwa, mtoto wako na unasema tu vizuri, sivyo, huyu baba ndiye. Na wanasema mwenye nitakana tupee, mwenye nitakana ubariki ndio huyu, sio huyu. Umekosea. Tafadhali uweke mkono wako wa kulia juu ya kichwa chake. Yaani bariki huyu, achana na huyu. Bariki huyu, achana na huyu. Nafurahia kilichofanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nasema tunavunja protocol, tunaenda kubarikiwa. Hata kama sisi ni wadogo. Huyu alikuwa mzaliwa wa pili, lakini aina yote ya udogo, pengine udogo una masomo, haujakuwa na nafasi kubwa, ni wakati wako wa kuipokea. Lakini baba yake akakataa akisema, najua mwanangu, najua. Baba yake alikataa. Baraka alizotukabidhi Mungu, baraka tulizopata kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, mambo mazuri ambayo tunaenda kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaenda kuharibu. Hakuna mtu anaenda kuingilia. Hakuna mtu anaenda kuzizuia. Achana, nishafanya. Najua, najua, najua mwanangu, najua. Yaani Mungu anajua vile atataka kubariki watoto wake. Sio wewe kuanza kudirect, bariki huyu, huyu mwache, huyu fanye nini. Na hilo ndio huwa linafanyika. Watu wanatuingilia na kutuzuilia baraka zetu, wanaingia na kuzuia mambo mazuri katika maisha yetu, wanaingia na kuzuia tusibarikiwe, tusipate chochote katika mikono yetu. Wanaingia na kufanya nini? Na kuzuia hizo blessings. Sasa wao wafanye wanachotaka kufanya, wafanye walichotaka kufanya, lakini Mungu mwenyewe atapishanisha mikono na mkono wake utakufikia wewe mwana Padre Pio. Mkono wa Mungu wa baraka utakufikia wewe, hakuna mwenye atauzuia. Watafront watu wao, wataleta watu wao, lakini mkono wa Mungu wa kubariki utakufikia. Tunavunja hiyo protokoli yao, tunavunja hiyo sistimu yao, tunaenda kubarikiwa. Amina. Nitabarikiwa, utabarikiwa. Kilicho chetu, baraka iliyo yetu, hakuna mtu anaenda kuichukua. Hakuna mtu anaenda kuinyakua. Baraka iliyo yetu itabaki baraka ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Itabaki baraka ya kwetu. Kwa hivyo usiogope. Najua watu walikuwa wamekufungia baraka nyingi na wameweka watu wao. Naomba Mungu awaondoe tu hapo, kwa sababu ni nafasi ambazo zilikuwa ni zetu, na kwa sababu ya hila, kwa sababu yao kupishanisha mikono, kubadilisha na kuweka huyu mtu kwa hii, kuweka hii mtu kwa hii, ikafanya tukakosa. Ikafanya tukakosa kufanya nini? Kupata. Sasa hivi tunaenda kuclaim our blessings. Tunaenda kuitisha baraka za kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kuitisha baraka za kwetu. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Hata wakibadilisha mikono, wakituweka mkono ambao haubariki, mkono wa Mungu ukatubariki kwenye hapo mahali ambapo umewekwa. Mkono wa Mungu ukakufikia hapo mahali na kukubariki. Mkono wa Mungu ukakulocate. Wamekufunika, lakini mkono wa Mungu utakufikia na utapata baraka zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, tunaitisha baraka zetu, tunaitisha mambo makubwa ya Mungu katika maisha yetu, tunaitisha neema za Mungu kwetu. Mungu nazidi kutubariki, Mungu nazidi kutuokoa, Mungu nazidi kuturudishia kile ambacho ni chetu halisi, kile ambacho ni chetu halisi. Watu wasing'ang'anie baraka zetu, watu wasibadilishe baraka zetu ziende kwa watu wengine. Tunataka kile ambacho Mungu ametuumbia tuweze kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, maombi yetu ya leo, tunajua wamepishanisha mikono na kuleta watu wao. Tunataka nafasi zetu, tunataka baraka zetu ziweze kurudi. Alichotuumbia Mungu tuweze kufanya nini? Kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama sisi tuko wadogo, kwenye udogo wetu tunahitaji baraka. Tunahitaji mkono wake Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kutambulika. Mambo mengi ambayo tunafanya tunataka ipate kibali chake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa watoto wako. Nakushukuru kwa somo la leo. Mungu, tunahitaji baraka. Tunapohitaji baraka, nafasi nyingi za kubarikiwa ambazo ni zetu, watu wameweka watu wa kwao, watu wamefront, wamesongesha watu wa kwao, na sisi tukabaki nyuma. Wamesongesha watu wa ukoo wao, watu wa kabila zao, watu wa nchi zao, nasi tukabaki nyuma, tukabaki nje. Ni wakati wetu wa kuomba mkono wako ukatufikie na tuweze kubarikiwa kama watu wengine.
Tunaomba mkono wa baraka wa Mwenyezi Mungu katufikie. Mbinu zote zao za kusongesha watu wa kwao ili na sisi tubaki nyuma tusibarikiwe, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Wasiweze kufaulu hata kidogo. Wasiweze kufaulu hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kufanya kazi. Damu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kufanya kazi. Kule ambako tumefunikiwa, naondoa watu huko. Naondoa watu huko. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Mungu, maneno yote ya hila ambayo imesemwa juu yetu, maneno yote ya hila ambayo imesemwa na kufanya juu yetu, na ndio imefanya tunaendelea kuteseka na hatuko kwenye nafasi zozote, tunaifuta katika jina takatifu la Kristo. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Naendelea kuitisha baraka, naendelea kuitisha mema, naendelea kuitisha mazuri ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha ya kila wana Padre Pio. Mungu wabariki na wafungulie njia na warudishie baraka zao katika mikono zao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Fikisha majina yetu kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Tunaitisha baraka zetu, tuweze kubarikiwa na kubarikiwa zaidi kama watu wengine wanavyobarikiwa. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi, endelea tu kutuombea baraka, endelea tu kutuombea mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tuombee ulinzi na mazuri. Napoenda kuwabariki, naomba baraka walinde na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tupambane, baraka zetu zije katika mikono. Hata watu wakipishanisha na kusongesha watu kwao, baraka za Mungu to locate us, zitupate na zitusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.